Majina naitwa Masika Hamisi Alafu, ni beki wa Alliance Girls.
Masika, hongera kwanza kwa kumaliza mchezo wa leo na kuhitimisha ligi kuu ya wanawake Tanzania Bara. Matokeo leo ya moja kwa moja, wewe tunaweza kusema ni miongoni mwa wachezaji ambao ulisababisha matokeo ya hivi yakatokea kwa sababu ya kuweza kuendeleza ulinzi wenu ulio bora katika timu ya Alliance. Nini siri ya mafanikio yako kwenye kuendeleza kuwa bora kwenye timu yenu ya Alliance?
Cha kwanza namshukuru Mungu tumemaliza mechi salama, tumemaliza msimu salama. Tunamshukuru Mungu, mwaka jana tulikuwa nafasi ya 6, lakini mwaka huu tumejitahidi tumeingia nafasi ya 5. Kwanza wa kushukuriwa ni Mungu, lakini pia zeni mwaka unaokuja tutazidi kupambana na kupambana, maana ligi zina kadri ligi inavyozidi kwenda na ndio inazidi kubadilika. Kwa hiyo na sisi tutazidisha juhudi, mwisho wa siku tutafikia level ambayo tunahitaji.
Masika, umeitwa timu ya taifa. Nafikiri ni jambo ambalo ni surprise kwako wewe, lakini kwa wachezaji, lakini pia watu wote wanakuzunguka. Umepokeaje jambo hili kwenda kwenye timu ya taifa ya Tanzania?
Cha kwanza niseme namshukuru Mungu, maana si jambo ambalo nililitarajia, lakini niseme Mungu asante na asante tena, maana yani nahisi ni kama surprise kwangu.
Ni surprise, umefurahi?
Nimefurahi sana na naahidi kwenye timu yangu nitaenda nitapambana na nitaimarisha vile ambavyo tunafundishwa na jinsi tunavyolelewa pale, nitaendeleza hivyo, zeni nitaweka heshima kwenye timu yangu.
Ndani ya timu ya Alliance ulikuwa sio mchezaji wa kwanza kila siku kuanza, lakini ulikuwa ukifanya vizuri unapopata nafasi. Msimu ujao tutegemee nini? Kumuona Masika akiwa anaendelea kucheza mechi zote akiwa anaanza na kuendelea kuonyesha ubora wake kama ulivyokuwa ukionyesha msimu huu?
Msimu ujao mtegemee matunda mazuri hasa kwa timu yangu, mtegemee matunda mazuri kutoka kwangu, maana kadri ninavyozidi kukaa benchi mimi mwenyewe binafsi ninaingia akili. Na pia niseme si kuwa kwamba naumia sana kukaa benchi, bali nilikuwa nafurahi sana kukaa benchi, maana kuna vitu vingi nilikuwa najifundisha. Kwa hiyo niseme mwakani nitafurahisha na zeni nitaingia kwenye first na naahidi sitatoka kwenye first.
Kwa Tanzania. Sasa tuzungumze masuala ya Tanzania. Wewe unapokuwa unakaa kwenye TV yako au uko uwanjani jukwani, ni mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi kwa wanawake? Beki ambaye unaona akicheza mpira unafurahia kwa wanawake lakini?
Kwa wanawake siseme uongo. Mimi nafurahi kuwa na beki Anita Adongo Mkenya ambaye yupo Alliance. Huyo ndo ananifurahisha mchezo wake. Na hata mimi natamani sana niwe kama yeye. Zeni nisikosee wala niseme uongo, nisiende mbali sana wakati beki yupo kwenye timu yetu.
Kwa wanaume Tanzania nani anakuvutia zaidi ukiona muona anacheza?
Kwa wanaume na yule sentafa wa Simba yule.
Nani? Kennedy Juma.
Yule Inonga.
Inonga baki.
Nafurahi kwa sana na natamani japokuwa nisifikie level yake, ila basi nicheze kama yeye.
Basi tunakutakia kila la heri na timu ya taifa ukuonesha uinonga wako.
Haya, asante.
Kwa majina ninaitwa Winfrida Chazi, ni mshambuliaji wa Alliance Girls.
Winfrida, ligi imemalizika na ulikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanagombania nafasi ya kuwa mfungaji bora. Ligi imeisha ukiwa namba 2. Hii hali umeipokeaje?
Kiukweli nilitamani kuwa mshindi wa kwanza, yani kuchukua nini?
Kiatu.
Kiatu. Inshallah Mwenyezi Mungu amenisaidia hapa nilipofika, asante.
Matokeo leo umeyapokeaje kama mchezaji wa Alliance Girls?
Mimi kama mimi nitamani tushinde, lakini ndio haijawezekana.
Nafikiri una furaha zaidi ukisikia timu ya taifa, ukiitwa timu ya taifa. Umeipokeaje hili?
Nimepokea kwa furaha sana na ndoto yangu ilikuwa ni kuitwa national team.
National team kuna wachezaji wakali wa moto wote hao umeweza kuwagandamiza kwenye ufungaji bora kwenye ligi ya Tanzania na unaenda kukutana kwenye timu ya taifa. Je, moto wako utaenda kuendeleza?
Tuendelea vile vile, tunapambana hivyo hivyo.
Basi sisi tunakutakia kila la heri kwenye majukumu yako ya timu ya taifa.
Asante.